ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Kwa majina naitwa Jeremia Peter Minja, ni dereva wa St. Augustine Primary School. Leo tumeleta magari kwa ajili ya ukaguzi na kwa kweli magari yetu leo yamekaguliwa vizuri. Kuna mapungufu machache ambayo yameonekana kwenye magari hasa gari langu, na kwa kweli nimeahidi kwenda kulirekebisha. Nadhani kabla hatujafungua shule tarehe ya kesho kutwa, nadhani nitalileta kwa ajili ya kupewa kibali cha kuendelea kuwepo barabarani.
Kwa majina naitwa Dereva Mika Zefania Rajabu, dereva wa Kweli Learning Center. Tunashukuru kwa jeshi la polisi kwa ajili ya kukagua magari yetu kuleta ufanisi katika usafirishaji. Hicho ni cha kwanza. Na pili pia tunawashukuru na kuwapongeza. Gari langu japo limekaguliwa na mapungufu, na ahidi kwenda kuyatekeleza mapema iwezekanavyo ili kuleta ufanisi katika usafirishaji wa wanafunzi naenda kuwasafirisha. Nawashukuru sana jeshi la polisi na wananchi wote kwa pamoja. Asante.
Wa wilaya Hanang'. Leo tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2024 tumeitisha magari yote yanayotoa huduma kwa wananchi, kwa wananchi kupitia wanafunzi, kuitisha magari hayo kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunayafanyia ukaguzi ili huduma zinazotolewa za usafirishaji ziweze kuwa huduma bora na zenye tija katika huduma zinazotoka kwa wanafunzi hao. Na mimi ninayeongea hapa ni mkaguzi msaidizi Hassan Karata ambaye ndiye mkuu wa kikosi cha usalama barabarani wilaya Hanang', nikiambatana na askari namba G 1598 Corporal Johnson ambaye pia ni mkaguzi wa magari wilaya Hanang'. Kwa hiyo lengo letu siku ya leo ni kuhakikisha kwamba tunakagua kamilifu magari haya ili yanapoenda kutoa huduma yakatoe huduma bora, kuhakikisha tunakagua tairi na mifumo yote ambayo mifumo ambayo inaweza kupelekea ajali kwa wakati wakitumia vyombo hivyo. Kwa hiyo tunahakikisha mifumo yote inakuwa sawa, na kama kuna mengine mifumo mibovu tutawapa maelekezo wakatengeneze kabla hawajaanza huduma hii ya kwenda kusafirisha wanafunzi kuwapeleka mashuleni. Lakini pia nitoe rai kwa wale ambao bado hawajaleta magari yao. Hatutaonea mtu muhali barabarani. Gari yoyote ambayo haikufia kukaguliwa hatutoiruhusu ipite barabarani. Tutaichukulia hatua stahiki na kumfikisha mmiliki wa chombo hicho mahakamani. Na dereva yote anaendesha magari haya ya wanafunzi hakikisha anakuwa na sifa kama hao ambao tumewakagua siku ya leo tarehe 8 mwezi wa kwanza, wana sifa zinazostahili kuendesha magari ya wanafunzi au kuwabeba wanafunzi kuwapeleka mashuleni. Mimi nitoe shukrani za dhati kwa wananchi wazidi kutoa ushirikiano mwema na jeshi la polisi. Jeshi la polisi tu kwa niaba yao tuhakikishe haki inatendeka na ulinzi wa raia na mali zao ni jukumu letu jeshi la polisi. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.